E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady ameamua kutumia siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Tiffah kwenda kutembelea watoto ambao ni mayatima, lakini pia watoto wenye uhitaji kwa sababu kuna wengine ambao sio mayatima ila maisha magumu na nini, kwa wanaamua kwenda kukaa kwenye vituo vya kulelea watoto sio wasio ambao wana mahitaji. Kwa pale kuna watoto yatima, kuna watoto wa mtaani, kuna watoto hivyo yani, au sio? Sasa Zari Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wanatumiaga sana ile nafasi ambayo kapewa na Mwenyezi Mungu, kile kiasi kidogo cha pesa ambacho kapewa na Mwenyezi Mungu, basi anakuwa anagawana na hao watoto au watu wenye uhitaji. Na mara nyingi amekuwa mtu wa hivyo na ndo ameishi sana katika hayo maisha kwa sababu tunafahamu hata kipindi bado yupo marehemu mume wake wa kwanza Ivan the Don, walikuwa pia wakishirikiana wote kuhakikisha kwamba wanaenda kwa watu wenye uhitaji na kuwapatia chochote kitu. So amekuwa ni mtu wa hivyo. Sasa naona hata pia siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Tiffah, Zari Boss Lady bwana ameamua kutumia hiyo nafasi kwenda bwana kuwatembelea watoto wenye uhitaji na kuwapelekea zawadi, yeye pamoja na Tiffah na Nillan pia, na amekuwa pia akiwafundisha hivyo kwamba bwana kuna maisha nyie mnaweza mkawa mnakula mnashiba na nini, lakini kuna watu huko wanateseka kwelikweli, hata kupata tu mlo mmoja ni kazi kwa sababu ya maisha yao kuwa magumu. Naona bwana. Kwa hiyo anawafundisha watoto, anawaelekeza kwamba bwana, mtakapokuwa hata nyie mkumbuke kufanya vitu kama hivi kwa sababu ni sawabu kwa Mwenyezi Mungu. Watu mnaona watu wengine wanazidi kufanikiwa na nini, lakini kumbe wanajitoa kile kidogo ambacho wanakuwa wanakipata, wanakuwa wanajitoa kwa kusaidia watu wenye uhitaji. So tuangalie jamani hapo video ambazo Zari Boss Lady kaweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram, alafu nitakurudia hapa kwa kusomea maoni ya watu wanasema nini.
Huyu akaja akasema kwamba kwani lazima jamani kupiga picha? Anasema huo ni unyanyasaji wa watoto. Kwani ni lazima kupiga picha jamani? Huo ni unyanyasaji wa watoto. Huyu akaja akasema kwamba nenda akamshtaki polisi kwa unyanyasaji wa watoto, ukilalamika hapa hakuna atakayekusaidia. Huyu akaja akasema kwamba kwani watoto ni wa babako? Kwa sababu kwamba kwa kweli ni udhalilishaji, kila mtu aone kuwa wamesaidiwa. Huyu akaja akasema kwamba ila Watanzania jamani, mna shida kweli kweli, kwa nini nyie msiende? Huyu akaja akasema kwamba wewe naye kunywa Pepsi, acha makasiriko. Kwa sababu kwamba akiwaficha nani atatoa misaada? Au wana wazazi jamani hawa watoto? Anasema muwe mnafikiri kwanza, msikurupuke. Huyu akaja akasema kwamba umaskini wako ni mbaya mno na akili zako zinawaza kimasikini mno. Yakaja akasema kwamba kasikie vibaya huko kwenu. Yakaja akasema hata kama hawana wazazi sio lazima ujioneshe kama umetoa msaada. Anasema kwamba hujasoma, kwani wewe sheria ya dini inavyosema kwamba ukitoa mkono mmoja wa pili usijue kama umetoa. Yakaja akasema mbona hata watoto wake jamani wapo. Anasema kwamba kwani shida ni nini? Kwa sababu kwamba kabisa, hebu nisaidie kumwelimisha kuweka mambo mitandaoni, kama ulisaidia ndo nini? Da, sio sawa. Kuna watu kama kina Irene Uwoya wanasaidia watoto wengi na hujawahi kuona. Yakaja akasema wewe huo utajiri wa anasema kwani kuna umuhimu gani kuonesha? Anasema kwamba haya, wewe tajiri tuoneshe na wewe umemsaidia nani hovyo. Anasema mbona ndugu zako hauwasaidii? Kwamba mbona ndugu zako unavyowasaidia hauwaposti mitandaoni? Yakaja mwingine akasema kwamba jamani, acheni shobo, haya mambo ni ya kuelimishana, sio vizuri kuposti mitandaoni. Yakaja akasema kwani yeye ndo anataka watangaze, ndo anatakiwa watangaze? Kwani kama una nia ya kutoa msaada mbona vituo viko vingi tu? Ukiingia mitandaoni baada ya kutafuta umbea, tafuta na vituo vya kusaidia ili usaidie pia. Sio kwamba eti lazima Zari Boss Lady anapofika basi anachukua video ili awatangaze. Mbona vituo vipo vingi hata bila kutangazwa na Zari Boss Lady? Kwa sababu kwamba yeye alihamasishwa na nani? Kama mtu tangu uzaliwe hujawahi kutoa msaada kwa watoto yatima, basi utatafuta kuhamasishwa na nani labda? Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema hebu pambana kwanza kuuza hivyo unavyoviuza vizuri ili upate ofisi hata nzuri, sio unashonea vigunguti. Akatukana kweli hapa. Naona hawa wameanza kujitukana hapa, na sasa ni timu Zari pamoja na huyu aliyesema kwamba sio freshi kuposti kila kitu ambacho nakifanya mitandaoni, kwa sababu kwamba watu wengine ndio maana Mungu anawaongezea. Yakaja akasema sio yeye alosema yakaja akasema sasa wewe dada ni mzuri sana. Anasema wanaokupondea wana wivu tu. Yakaja akasema Zari ni mwanamke na nusu. Yakaja akasema ishi sana Mama T, huna baya. Yakaja akasema kwamba Mungu azidi kukuzidishia zaidi. Kwa sababu kwamba watu wenye hela zao wakialikwa kwenye mipati unakula nao bata la kutosha. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani anasema kwamba akapendeza. Yakaja akasema huyo ndo Zari, kila siku ni pesa na anajua kweli kweli kusaidia watu wengine wasiojiweza. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe South nako kuna mayatima jamani. Mwingine akaja akasema kuna nchi inakosa yatima kweli jamani. Watu ni wajinga eti kumbe South na kwenyewe kuna mayatima jamani. Ndio. Kwa hiyo kuna nchi ambapo watu hawafi. Kwa sababu ukisema hivyo maana yake ni kwamba wewe kuna nchi ambayo unajua kabisa kwamba hapa watu waga hawafi. Ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.